Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Biz Media popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa ambayo inasumbua sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mahakama yaamuru Hersi aachie ngazi kupitia klabu ya soka Young Africans. Bana, moja kwa moja mpaka jijini Dar es Salaam, na tunakutana na taarifa ambayo inahusu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya soka Young Africans ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Young Africans haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Young Africans kipindi cha nyuma kuishtakia mahakama ikidai uwepo wa viongozi wa sasa Young Africans, yaani Engineer Hersi Said na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu ya soka Young Africans. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia hivi sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Young Africans kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee, yani ilikuwa ni Juni mwaka 2022, na kumfanya kuwa rais wa kwanza Young Africans toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka minne hadi mwaka 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu yao. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuamuru Engineer Hersi na wenzake kuachia nyadhifa zao kupitia klabu ya soka Young Africans kwa kile kinachodaiwa kwamba uongozi wao haupo kisheria, yani ni batili. Na hii inakuja kutokana na kundi la wazee wachache ambao walipeleka malalamiko yao mahakamani hapo na kutaka haki iweze kutendeka kuhusiana na jambo hili hapa ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hili ni moja jambo ambalo limekuwa gumzo sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, huku kukiwa kuna pande mbili ambalo wameweza kulipokea jambo hili hapa kutoka kwa mashabiki, lakini pia wanachama Young Africans. Na tunafahamu kuhusiana na Engineer Hersi Said, lakini pia uongozi mzima wa GSM, jinsi ambavyo umepokelewa vizuri kabisa na wapenzi, lakini pia wanachama Young Africans. Na hii inatokana na ile ambayo kazi ambayo imefanyika kuifanya Young Africans kuwa moja kati ya klabu tishio barani Afrika. Lakini tutaona kuhusiana na mafanikio ya Engineer Hersi, lakini pia na uongozi mzima wa GSM katika kuhakikisha kwamba Young Africans inafika sehemu nzuri kupitia mashindano mbalimbali kimataifa. Lakini pia tunaona Young Africans ikiwa imebadilika kwa namna moja ama nyingine, tukianzia kiuchumi, lakini pia hadi ndani ya uwanja, jinsi ambavyo Young Africans wanao uwezo wa kusajili wachezaji kwa pesa ndefu. Lakini pia tumeona Young Africans wakiwasajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Na hii yote ukimuuliza mwanachama ama mpenzi wa Young Africans atakuambia haya ni matunda kutoka kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia na bodi ya wadhamini, bila kusahau wawekezaji wa klabu ya soka Young Africans ambao ni GSM, ambao wamehakikisha kwamba Young Africans inabadilika kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa ile ambalo linaendelea kwa wazee kuhitaji timu yao, kuna mambo mengi ambayo yatakwenda kutokea, ikiwemo vuguvugu la kile ambacho kitakwenda kutokea mbeleni, mvurugano baina ya wenyewe kwa wenyewe. Na utakumbuka kwamba Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba zimekuwa ni moja kati ya watani wa jadi ambao wamekuwa wakiombeana mabaya kupitia mambo mbalimbali. Na utakumbuka kipindi ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia katika mvurugano wa viongozi wenyewe kwa wenyewe, wale ambao wanastiki upande wa mwekezaji, lakini kuna wale ambao wanapingana na yale matakwa ya mwekezaji. Ni moja kati ya jambo ambalo lilichukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii, na tuliona upande wa Young Africans wakiwa wanalifurahia jambo hili hapa likiwa linaendelea kwa upande wa watani wao wa jadi.
Sasa shilingi imegeuka na sasa ni Young Africans. Je, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni yapi ambayo ataweza kuyapokea taarifa hii? Tusubirie kuona kwa ili ambalo sakata ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kama bado hujasubscribe kupitia YouTube channel, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata yale matukio yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Until next time, bana, niseme tu hatuna la ziada.